Mwenzio nakupenda. Tafadhali, naomba unipatie nafasi.
Kwa sasa sidhani kama inawezekana. Maana kuna masuala yangu hajakaa sawa, halafu kwa muda huu sijafikiri kabisa kuingia kwenye mahusiano. Sijui unanielewa?
Shaka, kwani mimi sivutii kwako? Unaweza kumeki mambo yako ukiwa na mimi. Mwenzio nakupenda. Tafadhali, naomba unipatie nafasi.
Hapana. Yaani kiufupi sijawaza kuingia kwenye mahusiano kwa wakati huu. Labda kwa baadaye.
Unataka nini mteja? Nini? Andazi moja. Jamani, sasa hivi hali ngumu. Yaani wateja hamna, maisha yamekuwa magumu. Vitu navyo kibandani vimeisha. Nimfuate jirani aniambie ananipa tofali au ananipa pesa yangu, ili kusudi kibanda changu kiendelee. Tofali zingekuwa site ingekuwa bora zaidi. Ningepunguza hata kodi ya nyumba hapa jamani. Ningehamisha kibanda changu mimi mwenyewe nikahama, hela ya kodi ningeongeza kwenye mtaji huu. Wewe jirani,
Baba jirani, karibu.
vipi mbona umejiinamia hapa?
Karibu. Jirani, acha hapa na mawazo, ni acha tu jirani yangu.
Mawazo gani tena hayo?
Yaani jirani, mume wangu hayupo.
Sasa hayupo, si yuko kazini, unawaza nini? Mume ameenda kazini afu nakaa kuwaza.
Hamna jirani, mume wangu kanitoroka.
Wewe jirani, unamaanisha mume wako ametoroka?
Lakini jirani, mbona kama umeshtuka hivyo? Kwani kuna shida gani?
Nikwambie jirani, kitu usichokijua, mume wako ninamdai shilingi 200,000.
Kimbili?
Alikuja kaniomba 200,000 nifyatulie tofali zangu. Lakini unaniambiaje ametoroka hajanifyatulia tofali wala pesa hajanipa?
Ndagenda litalihe umwana Kalistorai umwana karatiha intare itohaye.
Shangaa nini? Pesa si mlikula wote kipindi naileta?
Hebu jirani usinichanganye sawa? Sasa hivi na mawazo yangu kibao, unaweza kuniambia habari za 200,000 hapa? Hapa tunachanganyana sawa? Kipindi mnapeana hizo hela mimi sikuwepo. Itakuwa leo umevurugwa, upo sawa kabisa jirani.
Nisikuvuruge? Una mawazo? Una mawazo gani hayo wakati ni mume wako? Mume wako si ni ubavu wako wa pili? Hivi si mlikula wote? Kipindi mnalia humo ndani hamna pesa, mkashauriana mje mnikope.
Sasa nikwambie jirani, sawa? Tena naomba tuheshimiane, sawa? Kipindi mnapeana hizo pesa mimi sikuwepo. Wewe ukianza kuniambia habari za pesa hapa, pesa yako mimi sikulipi na mimi sifahamu kuhusu hizo pesa, sawa? Naomba uchanganye mbalika zako hapa. Sio kuona sasa hivi, naomba uondoke, sawa? Naona kabisa unaona unanichanganya. Naomba uondoke, sawa?
Yaani wewe ni kuniambia nichanganye mbalika zangu nitoke hapa, si ndio? Kipindi mnakula hizo pesa na mume wako, utanilipa wewe pesa yangu. Maana mume wako ndio aliyochukua pesa yangu. Utanilipa wewe, unajua mume wako alipo.
Sasa nikwambie jirani, pesa yako mimi sikulipi na hiyo pesa mimi sifahamu chochote. Sawa?
Ukija kuongea na mume wako utafahamu kuhusu pesa yangu. Na utanilipa tu pesa yangu.
Pesa sijapewa mimi, yani pesa silipi.
Mtaalamu, masharti ulionipa hakika amenishinda.
Usemanaje?
Sharti ma yanishindame.
Kijana, naona hauko serious. Hauko serious kutafuta mali. Watu wengi waliopita mahali hapa kwenye mikono yangu waliofanikiwa walitoa sadaka nzuri. Kijana, miongoni mwa vijana niliwapa masharti rahisi ni wewe peke yako.
Mtaalamu, nimefanya juu chini ili niweze kupata sadaka unayoitaka, lakini imeshindikana. Hivyo mtaalamu, naomba unisaidie, unilegezee masharti ili niweze kuleta sadaka unayohitaji. Naomba unisaidie mtaalamu.
Kijana, mizimu ya gungumka kuteza mahira ikikuangalia, kijana, una mali nyingi sana kama nilivyokuambia. Kijana, nenda ukajipange, kisha urudi tena.
Mtaalamu, uhitaji wangu ni ule ule. Naomba unisaidie, unibadilishie masharti.
Hakuna kitakachobadilika. Mizimu ya gungumka huwa haibadiliki. Kijana, unaweza ukaondoka.
Lakini mtaalamu,
Kijana, nenda kajipange, utarudi kiupya.
Karibu ya nini? Ha? Unajua kinachoniletaga hapa ni nini? Naomba kodi yangu ya nyumba. Ha?
Shikamoo baba.
Shikamoo ya nini? Hiyo shikamoo peleka shuleni. Kwa walimu wanaopokea shikamoo kwa wanafunzi, mimi sitaki. Eh? Nataka hela yangu.
Lakini baba yangu najua kuna ndai pesa yako, lakini naomba univumilie, sasa hivi hali ngumu.
Hivi we mama nikuvumilieje? Sasa hivi mnanunua vyombo, masufuria mmejaza hapa kama vile mnauza. Mna maduka eh? Nyumba yangu imeshajaa damu za kunguni tu, hata kusafisha nyumba usafishi. Mama mchafu, ueleweki, upo upo tu, hata kunilipa hela yangu hutaki. Eh? Kazi kuvaa macheni mapya mapya tu ya gharama. Eh? Kulipa hamna. Mama, achia chumba waingie watu. Kama hutaki sema mimi nibebe hivi vyombo niondoke navyo. Eh? Niondoke na vyombo.
Babangu, mbona maamuzi magumu hivyo lakini? Najua kuna ndai pesa yako, lakini naomba univumilie, nitakupatia pesa yako, usifanye hivyo. Unategemea ukibeba vyombo vile nitakuwa napikia wapi? Naomba tu nivumilie. Sasa hivi hali ngumu, wewe mwenyewe unaelewa, naomba tu nivumilie babangu.
Nikuvumilie nini? Mimi nabeba kwa sababu ni mali yangu. Siwezi kuvumilia ujinga. Eh? Mwisho mtaniita vumilia sasa. Kila siku vumilia, vumilia. Hivi limme lako kwanza liko wapi hilo bwana lako ambalo linakuwa lina kimbia kimbia kila siku unaniambia alishakutoroka. Alishakutoroka wapi? Eh? Alishakutoroka wewe mwanaume ukaona ng'aa hivi? Eh? Pesa yangu.
Babangu, usiwe moyo wa hivyo, kuwa na moyo wa binadamu.
Kwa mimi na moyo wa mnyama sio? Moyo wa nguruwe, moyo wa simba, moyo wa dubu au? Nimekuvumilia miaka mingapi? I say mama umenitusi hapo. Yaani leo ndo umenitukana, yaani umenizalilisha. Mama, unasema una hela nyama mnakula kila siku. Hela ya kununua nyama mnatoa wapi? Sasa mama, toka kwangu, beba vitu vyako uondoke.
Kama babangu usifanye hivyo, nakuomba univumilie.
Toka kwangu mimi nisifanye nini? Nisifanye nini? Nimevumilia vya kutosha mpaka umefikia hatua ya kunitukana unaniambia niwe na moyo mimi kwa hiyo nina moyo wa mnyama mimi. Eh?
Hapana, sina maana hiyo, naomba tu babangu, nakuomba unisamehe kama nimekukosea.
I say, beba vyombo kwa sababu umeshaniambia nina moyo wa mnyama, yani sina moyo, sijui. I say, we mama, umenizalilisha pakubwa, umenizalilisha parefu, eh? Hata kama ukiambia wajirani zako kwamba huyu baba nimemwambia na moyo mimi dubu, eh? Au nguruwe au simba, hebu nichagulie basi. Mimi nabeba vyombo kwa sababu nimechoka. Nimechoka.
Hapana, sikuwa na maana hiyo, nakuomba
Niache bana, niache.
lakini baba, nakuomba, na kama nimekosa naomba unisamehe. Naomba univumilie mwezi mmoja tu, nitakupatia pesa yako. Wewe mwenyewe unaona kabisa sina kazi, mume wangu ameshanikimbia. Nakuomba tu nivumilie, nitakupatia pesa yako, nakuomba.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu nitakupatia pesa yako, nakuomba.
Na ile siku uliniambia mwezi mmoja. Mwezi mmoja umefika leo nimeijia hela yangu na niambia tena mwezi mmoja. Sasa iko hivi. Nakupa mwezi huu mmoja na mwezi wako sio miezi hizi miwili. Nisipoikuta pesa yangu, we mama, utanijua kwamba mimi ni nani. Utanijua kwamba mimi ni Sadati au ni mnyama ulionipa jina. Sawa? We niangalie tu kama kuku wa ndagu wewe. Naondoka nikute pesa yangu. Afu vitu vingine mwe mnajiongeza. We bado binti bana. Pumbavu nini? Mwe mnajiongeza washenzi nyinyi. Kazi ukaa kwenye nyumba za watu tu. Nikute hela yangu. Nisipoikuta pesa hatumalizi. Tabeba vyote hadi nguo. Kuku wewe. Na naondoka nikute hela. Shenzi wewe. Wewe. Nafuga bata hapo mnashindwa. Wewe nikute sawa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, so kwamba nianze tena tuanze kusumbuana sumbuana. Mpaka nakoswa hadi na hela ya kunywa hata tu pombe. Kwa ajili ya ujinga ujinga afu nimejenga. Wewe nikute langu.